Yes, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na rasmi sasa kile ambacho kilikuwa kikisubiriwa na watu wengi kuona kwamba itakuwaje, ni nani ambaye atasainiwa na Diamond Platnumz katika lebo yake ya WCB Wasafi Classic Baby. Sasa hatimaye tumeweza kumfahamu, na baadhi ya watu wananiambia, "Ah, Fatma utakuwa mchawi wewe, hili jambo lilizungumza jana." Na kweli kama ambavyo nilikujuza jana, hatimaye yule ambaye nilikwambia ndiye anaenda kusainiwa na Wasafi ndiye aliyesainiwa. Sasa mwanadada anaitwa Zuhura Kopa, ni mtoto wa Bi Khadija Omar Kopa, wengi tukimfahamu kwa jina lake la sanaa anaitwa Zuchu. Zuchu ndo msanii ambaye ameweza kusainiwa na Diamond Platnumz katika lebo yake ya WCB, kuongeza ile listi na kuwa msanii wa sita katika lebo ile yenye wasanii watano kwa sasa. Zuchu ameenda kuongezeka na kuwa msanii wa sita. Mbona wasanii sita inakuwaje? Sita sina Diamond tunamhesabu. Msanii wa kwanza ni Diamond Platnumz, alafu pia kuna Queen Darleen, kuna Lava Lava, kuna Mbosso, kuna Rayvanny. Hatimaye Zuchu ameenda kuwa msanii wa sita katika lebo ya Diamond Platnumz. Anaenda kuwa mdada wa pili katika lebo ile ukimtoa dada yake na Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darleen. Sasa Zuchu ameenda kuwa msanii wa pili. Watu wengi walikuwa wanatamani kujua, walikuwa wana shauku kama vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anasema he's more than excited kumwona msanii ambaye anaenda kusainiwa na WCB. Sasa hatimaye ameweza kumposti kupitia Instagram page yake na kutujuza kwamba msanii huyo ambaye alikuwa anasema ana shauku ya kumuona akiingia WCB ni Zuchu. Sasa tumemfahamu. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Zuchu. Picha ile imeandikwa kwamba welcome to Wasafi Family Zuchu, alafu pale chini akaandika caption iliyosomeka hivi: welcome to WCB Wasafi Family official Zuchu, subscribe, add and follow Zuchu on her official social media page so that you can be the first one to get her first release. YouTube anafahamika kwa Zuchu, Twitter official Zuchu, Facebook official Zuchu, TikTok official Zuchu, Snapchat ni official Zuchu, pamoja na Triller ni official Zuchu. Kwa kama ameweza kuweka mitandao ambayo Zuchu anatumia, na akimaanisha kwamba hebu nenda ka subscribe kule YouTube, lakini pia nenda kwenye upande wa Instagram, Facebook, sijui TikTok, Twitter, Snapchat uweze kumpata kwa majina hayo ambayo Diamond Platnumz ametuambia, ili uwe wa kwanza kupata wimbo wake wa kwanza kuachia akiwa na WCB. Sasa ndicho ambacho alikiandika Diamond Platnumz. Zuchu alienda kucomment pale akasema kwamba shukran boss, lakini pia Mbosso alisema welcome Zuchu, na mtu mwingine ambaye alicomment pale ni shemeji yake Diamond Platnumz Petman wa Kuache, akasema mkali sana, Mungu amuongoze kwenye safari yake. Watu mbalimbali wakaenda pale kuwa wana comment kwamba karibu Zuchu. Hatimaye sasa msanii amesainiwa. Wanasema kwamba kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa hatimaye kimetimia. Kwa mara ya kwanza Diamond kuweza kutoa let na kusema kwamba atasaini msanii mpya ilikuwa ni mwaka jana, kama unakumbuka, ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2019, ambapo kupitia Instagram page yake alisema sign the new artist today, I can't wait for the world to hear another WCB Wasafi voice from street, akimaanisha kwamba leo anasaini msanii mpya katika lebo yake Wasafi. Yaani ana shauku na ana hamu ya kusubiri kuona dunia itamtambua msanii mpya ambaye atatoka Wasafi kutokea mtaani na watamsikiliza. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 7 mwaka 2019. Sijui ni sababu gani zilitokea Zuchu akawa ameahirishwa kuweza kusainiwa, kuweza kupostiwa. I think walikuwa naye pale muda mrefu, sema walikuwa wanasubiri taratibu zao zikamilike. Sasa hatimaye rasmi siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020 Zuchu rasmi amekuwa signing under WCB for life. Sasa Zuchu umeingia katika ulimwengu wa mambo mengi, jipange tu ndugu yangu, sababu kuna mambo hata ambao utakuwa uyajui utazuliwa, hata ambao yani huyafahamu utaambiwa ni mambo yako. Binadamu wana mambo. Yani hapa ndo ameshauonja ulimwengu wa ustaa, kwa hiyo ajiandae kukutana na kila aina ya balaa, sababu mabalaa ni mengi. Si unajua katika mitandao mabalaa ni mengi. Kwa hiyo lakini pia kupitia Instagram page yake Zuchu nimeweza kuifuatilia, anatumia @official Zuchu. Hajaanza kupost kitu chochote kile, lakini ana followers 80,000, yani 80K, watu ambao wamefollow ni 405, na pale ameandika musician from East Africa Tanzania sign under WCB, subscribe my YouTube channel, akameweka pale link ya kwenda kusubscribe YouTube channel yake. Hicho ndicho ambacho amekiandika kupitia Instagram page yake. Watu Mbalimbali wakaenda pale kumpongeza, hongera sana Zuchu, hii ni hatua kubwa sana umefikia nini na nini, kila mmoja akawa anaenda kumpongeza pale. Kwa hiyo tumeona Diamond Platnumz ameongeza msanii wa pili wa kike katika lebo yake, na tunatarajia kuona makubwa yakifanyika katika lebo hiyo WCB. Watu wanasema kwamba unatoa jiwe unaingiza jiwe. Tunaambiwa kwamba Zuchu ni msanii mmoja ambaye watu kama watamtazama vizuri katika jicho la tatu, basi tutegemee kupata makubwa kutoka kwa binti huyu, kwani ana vitu vikubwa sana ambavyo kama tukivifuatilia kwa uzuri tutapata kina Nandy karibu 20. Na watu wanasema kwamba sasa Wasafi wamepata binti ambaye anaweza kaleta competition na wasanii wengine wa kike huko nje, kwa sababu Queen Darleen alikuwa hawezi kuleta competition, ni mtu fulani ambaye alikuwa amepoa kama maji ya juzi, yaani hayana mshawasha. Kwa hiyo tumemwona Zuchu ndo amesainiwa Wasafi, lakini nikujuze tu kwamba Zuchu amekaa muda mrefu sana pale Wasafi, hajaenda jana tu afu leo akasainiwa, hapana, ana muda mrefu sana amekuwa pale. Kama umekuwa ukimfuatilia, ni rafiki yake na Alia yule mtangazaji wa Refresh, na Zuchu ni mtoto wa Bi Khadija Omar Kopa, ndiye mtoto wake wa mwisho. Bi Khadija ana watoto wengi kidogo kama wangapi wangapi hivi. Sasa Zuchu ndo mtoto wake wa mwisho. Jina lake kamili anaitwa Zuhura Kopa, ila nickname yake ndo hiyo Zuchu ambayo anatumia. Kwa hiyo tumeweza kumuona msanii mpya wa Wasafi Bibi Zuchu. Tumkaribishe katika ulimwengu wa mambo mengi. Hili tunalisisitiza kwa sababu tunaijua Instagram ni ulimwengu wa mambo mengi. Kwa hiyo mengi atayaona, mengi atayasikia, kuzuliwa mabalaa, kuambiwa sijui umefanya nini, kuambiwa hichi, yote atakumbana nayo. Niambie kwa upande wako, wamepatia kumsaini Zuchu au wamevurunda? Kwa sababu watu wanasema kwamba ngoja tuone itakuwaje. So unaweza ukadropisha comment yako kwa upande wako ukatuambia kwamba unahisi itakuwaje, unamtabilia nini binti huyu katika safari yake ya muziki ambayo rasmi ameianza siku ya leo, tunasema baada ya kusainiwa na lebo kubwa nchini Tanzania WCB, Wasafi Classic Baby. Zuchu amefanya cover tofauti tofauti, alifanya cover ya Mbosso na Dekezwa, akafanya ile utamu ya Mbosso, na kuna wimbo wa Zuchu na Mbosso ambao wameuimba upo katika album ya Change ya Romy Jones. Kwa hiyo kwa kuwa tayari ameshasainiwa na Wasafi, pia tunaweza pia tukaja tukaona Romy Jones akaweza kuachia hiyo ngoma yake ambayo alimshirikisha Zuchu pamoja na Mbosso, ipo kwenye album ya Change ya Romy Jones. Album yenyewe mpaka leo hatujawahi kuona ameitoa toka alivyo-release kipindi kile, ilikuwa mwaka jana, mwaka 2019, akasema atakuja kuiachia, mpaka leo hajaweza kuiachia. Kwa hiyo mle ndani kuna ngoma ya Zuchu na Mbosso. Mbosso amemfurahia sana Zuchu kwa sababu ni watu ambao wanafanana mahadhi. Sauti ya Zuchu itaenda kwenye mziki wa Mbosso. Kwa hiyo kuna kolabo fulani hivi tamu na kali tutakuwa tunazipata kutoka kwa Zuchu na Mbosso. Wacha tuone kadri siku ambavyo inaenda nini ambacho kitatokea huko mbele. Bi Khadija Omar Kopa amekuwa ni miongoni mwa watu wenye furaha siku ya leo kwa sababu alikuwa akitamani siku moja dunia iweze kutambua kile kitu ambacho yuko nacho mtoto wake. Kwa hiyo siku ya leo Bi Khadija Omar Kopa amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana furaha kubwa sana, yeye pamoja na familia yake, kwa sababu mbali tu na kusainiwa katika lebo maarufu Tanzania East Africa, lakini pia ameingia katika maisha mengine ya ustaa, maisha ya kuingiza kipato, kwa sababu alikuwa tu yuko pale hajaweza kupata mashow manini. Kwa hiyo mama yake amefurahi sana, na naona ile furaha yake siku ya leo ndo itaonekana kwa ukubwa wake zaidi, kwa sababu Bi Khadija amekuwa akimposti binti yake, anasema Zuhura mwanangu, una kitu kikubwa sana, siku moja dunia itakutambua ni nini ulicho nacho. Kwa hiyo kupitia Diamond Platnumz, kupitia lebo ya Wasafi Classic Baby WCB, hatimaye tutaenda kukitambua kile kitu ambacho yuko nacho Zuhura almaarufu kwa jina la Zuchu. Bwana bwana, mtoto fulani hivi mkali kama ambavyo umemuona, ana smile fulani hivi, sema waja waga wakosi wanasema amepoa, eti ukimwangalia tu usoni amepoa. Sasa jamani, mnataka achekecheke ovyo, hata hamjaona video yake mmeshasema amepoa. Jamani, watu mna mambo. Duniani kuna mambo mengi sana, hasa katika ulimwengu wetu wa Instagram, mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilikuletea kwa kujuza kwamba msanii aliyesainiwa na Wasafi ni Zuchu, si Hanstone. Mbosso alikaa mwaka mzima pale Wasafi ndo akaja kutambulishwa. Zuchu amekaa mwaka mzima Wasafi, amekuja kutambulishwa. So tutarajie kuja kumuona pia Hanstone akitambulishwa baada ya kukaa mwaka mzima pale WCB. Hivyo kila la heri kwa Zuchu, tunamtakia kila la heri katika safari yake hiyo mpya ya muziki aliyoianza. Asante pia kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu ya BoraMedia. Asante kwa wewe ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu ya BoraMedia, na kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu hapo, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, alafu utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunakuwekea. Unaweza pia kutufuatilia kupitia Instagram page yetu, tunatumia @BoraMediaTZ. Naenda kule uweze Follow kupitia Instagram uweze kupata habari mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziweka kupitia Instagram page yetu, na zingine zinakuwa haziji huku YouTube, lakini ukienda katika Instagram page yetu unaweza ukazikuta. Nikutakie wakati mwema, kwa heri. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
I'm a